Karibu tena mtazamaji, tuendelee na taarifa za KTN leo. Joto jingi linaloshuhudiwa humu nchini limesababisha baadhi ya wanafunzi katika kaunti ya Garissa kukosa masomo kuanzia saa za adhuhuri. Baadhi ya wanafunzi tuliozungumza nao walisema sababu kuu ni kutostahimili joto jingi. Vipo visa vingi vya watu kuzirai na vilevile kukimbizwa hospitalini kama anavyoripoti mwanahabari wetu Hamza Yusuf.
Majira ya saa 6 ndani ya madarasa, wanafunzi wanachukua muda mwingi kupunguza joto mwilini. Ndiyo hali tuliyokumbana nayo katika shule ya msingi ya Jaribu hapa Garissa, baadhi yao wakichagua usingizi kusahau hali hii.
Kwanza mwalimu akiingia kwa klasi huwa kunakuanga na joto na watoto wengi wanasweti pamoja na walimu.
Farida Nelson ni mwanafunzi wa darasa la 8 ambaye yumo katika dhiki hii ya joto.
Vijana wao hutoa shati, ilhali sisi twajipepeta kwa hizi hijabu zetu. Sasa wakati mwingine kama sisi wasichana pia huwa tunakuwa na changamoto kuu, kwani wakati mwingine hatuwezi kuweza kusikiza mwalimu vizuri, joto yatutatiza.
Mwalimu wake amelazimika kuvaa nguo nyepesi inayojulikana dira kwa minajili ya kupata angalabu hewa akiwa darasani.
Kuna heat rash ya hali ya juu. Ukiniangalia kama mimi mkono na sehemu zingine zimejaa heat rash kwa sababu ya joto.
Hali hii ya muda imeibua hisia kali kutoka viongozi na walimu.
Tunawaambia walimu ama County Director of Education hapa Garissa, kama wanaweza kukaa na board ya education, County Board Education, wakae waone vile watoto wanaweza someshwa asubuhi.
In that case, they will be losing a lot of valuable time which they will have used for other activities.
Majira ya saa 6 jua likiwa utosoni, wanafunzi wengi hawarejei madarasani kwa kuwa eneo hili ni joto sana na hamna maji katika shule nyingi hapa Garissa. Kuna madai ya vifo vinavyoshukiwa kusababisha na hali ya hewa. Kwa njia ya simu, Marian Daira anayeshughulikia masuala ya afya katika kaunti ya Mandera amesema kisa cha hivi punde kiliathiri wagonjwa.
So talking about death of people, yes, people have died, especially people who had some underlying health issues before, like blood pressure, that is hypertension, blood sugar, and other health problems. But it's not something that I can confirm that actually it's heat related, but doctors have suspected that.
Athari za joto zimewafanya wengi kudhania suluhu sasa ni kutafuta msaada wa Mwenyezi Mungu, kwani pameharibika mambo Garissa na maeneo jirani.
Ingawa baadhi ya viongozi na wasimamizi wa masuala ya kielimu bado hawajafikiana kuhusiana na suala nzima la wanafunzi kutorejea madarasani kuanzia mida ya saa 7, ipo haja ya mazungumzo haya kufua dafu, kwani wanafunzi bila shaka wanabeba mzigo na unahitaji wa kuutua. Hamza Yusuf, KTN Leo, Masalani, Garissa.